Thank you. Good luck. All the best. Fungani yetu iko sokoni kwa sasa, na niwapongeze wadau wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine, hasa nikiwatambua kwa nafasi ya upekee kabisa wanahisa wote ambao wameweza kuchukua au wamekwenda kusubscribe kwenye bondi yetu hii, ambao kama ilivyokwisha kusemwa kwamba ni zaidi ya asilimia 69 wakiwa ni retail investors au wawekezaji wale mmoja mmoja, na makampuni yakiwa wamecontribute kama zaidi ya asilimia, I would say, 31. Huu ni mwanzo tu kwamba tumekuja hapa leo tumefanya listing, lakini kitakachokuja kufuata ni kuongeza ufahamu zaidi kwa watu wetu wengi kwamba tunaweza tukajenga nyumba sio kwa namna moja tu ya kusema kwamba niwe na pesa yangu leo niweke kidogo kidogo, lakini wakati mwingine ninaweza nikajenga nyumba kwa kwenda benki nikapata mkopo wa asilimia hizo ambazo tumetajwa kwamba kuna asilimia kama 13 mpaka 17 kwa mabenki mengine, ukakopa kwa miaka 20, miaka 15 na ukaweza kujenga nyumba yako na uweza ukaimaliza kwa wakati. Kwa hiyo ninaomba sana watu wote tulioko hapa, nimeona wadau wengi kutoka kwenye mabenki. Hii ni fursa ambayo naamini inahitaji kupewa nafasi kubwa ili watu wengi waweze kuifahamu na watu wengi waweze kuitumia. Ni kweli kwamba sio kwamba watu wetu hawakopi kujenga, wengi tunakopa kujenga, lakini mikopo yetu inakuwa haitwi moja kwa moja kwamba ni mikopo ya nini? Ya mortgage, lakini inakuwa inaitwa personal loan. Kwa hiyo ukiangalia, ukifungua ile mikopo ya mtu binafsi mingi watu wanakopa ili waende wakafanyaje? Waende wakajenge. Lakini tuwaonyeshe watu kwamba kuna tofauti ya kuchukua mortgage au kuingia kwenye bidhaa hii na kutumia ile option nyingine. Kwa hiyo naamini tuna nafasi kubwa sana sisi ya kuwashawishi watu wetu kwamba kwa nini twende kwenye mortgage, na ni kwa sababu inakupa nafasi ya nini? Ya muda mrefu wa kuendelea kufanyaje? Kulipa. Kwa hiyo tuwaambie kwamba kuchukua mortgage hakukuzuii kuchukua mkopo mwingine, kwa sababu hii inaweza kuchukua mortgage miaka yako 20, lakini haikuzuii kuchukua mortgage ya miaka mingapi? Au kuchukua mkopo mwingine wa personal au wa mtu binafsi wa miaka 5 mpaka miaka 7. Hii ya miaka 20 ni kwa sababu tu tumerefusha nini? Muda. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana mabenki na wenzetu wote twende tukaongee na tuwape watu taarifa zaidi. Nime take note kwamba sekta ya ukopeshaji ya mabenki kwenye eneo la mortgage au kwenye housing financing imeongezeka na sehemu kubwa imechachushwa na uwepo wa wenzetu hawa wa TMRC. Kwa miaka michache hapo nyuma, mwaka 2011, mikopo iliyokuwa iliyokwenda kwenye sekta ya nyumba kama sekta ya nyumba ilikuwa ni only bilioni 113.01, lakini leo hii tunaangalia kwamba mikopo ambayo imekwenda kwenye sekta hii imeongezeka almost mara 5 kama sio mara 4.8. Kwa hiyo ni kama zaidi ya bilioni 531.97. Ninaamini tunaweza tukafika trilioni. Si ni 570, 531, inaweza ikawa ni trilioni 5 na bilioni 300. Kwa hiyo nadhani nafasi bado ni kubwa sana ya kwetu sisi kwenda kuangalia na kwenda kuchagiza ili watu wengi zaidi waweze kuingia kwenye mfumo wa ukopeshaji au waingie kwenye eneo hili kwa kutumia fursa ambayo tunaitumia TMRC. Kwa hiyo niwapongeze TMRC, lakini wakati huo huo niweke kwamba tuna nafasi ya kufanya na zaidi ili tuweze kuwapata watu wengi zaidi na tuweze kuwafikia wenzetu wengi. Kwa hiyo niseme kwamba serikali itaendelea kutengeneza mazingira wezeshi, na nadhani tumeona na wamesema wenzangu, hata tu mazingira ya kumsupport TMRC, nadhani pia tukumbuke ulikuwa ni mkono wa ni serikali aliingia kwa kutafuta mkopo wa muda mrefu na tukaamua kwenda kumsupport TMRC. Lakini tulifanya kitu kizuri kwa sababu pia tuliingiza mabenki kama shareholders na ili kupanua wigo wa kiasi cha mtaji ambacho kinaweza kukusanywa kwenye eneo hili.
Kwa nini hatifungani hii imekuwa na mafanikio ambayo yamepatikana? Kwanza ni mazingira wezeshi ambayo yametolewa na serikali. Kama tunavyotambua katika mwaka wa fedha wa ulioishia Juni 2022, serikali kupitia sheria ya fedha iliweza kuondoa kodi ya zuio katika hati fungani ambazo zinatolewa na kampuni. Kwa hiyo hii imekuwa ni chachu ambayo imesaidia ushiriki wa wawekezaji wengi zaidi na hatimaye kupata mafanikio haya. Lakini vile vile ni mazingira wezeshi ambayo yametolewa na serikali kupitia mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, ambapo tumeweza kushusha kima cha chini cha ushiriki katika hati fungani kutoka milioni 1 mpaka shilingi 500,000, hivyo kuweza kutoa mazingira wezeshi, na ndio maana tumeona wawekezaji mmoja mmoja wameweza kushiriki na kuchangia mafanikio ambayo yamepatikana. Mazingira wezeshi ambayo yamekuwa yakitolewa na serikali yamekuwa na matokeo chanya katika maendeleo ya sekta ya fedha kwa ujumla, hususani masoko ya mitaji, ambapo thamani ya uwekezaji katika masoko ya mitaji imeongezeka kwa asilimia 7.87 na kufikia shilingi trilioni 35.39 katika kipindi kilichoishia Juni 2023 ikilinganishwa na shilingi trilioni 32.81 katika kipindi kilichoishia Aprili 2022. Aidha, thamani ya uwekezaji katika soko la hati fungani imeongezeka kwa asilimia 16.53 na kufikia shilingi trilioni 18.37 katika kipindi kilichoishia Aprili 2023 ikilinganishwa na shilingi trilioni 15.76 katika kipindi kilichoishia Aprili 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mantiki hii hatifungani hii ambayo wewe umeshiriki kuiorodhesha katika soko la hisa leo inafanya jumla ya thamani ya uwekezaji katika soko la hatifungani kufikia shilingi trilioni 18.38 na jumla ya thamani ya uwekezaji katika masoko ya mitaji kufikia shilingi trilioni 35.4.
Kinachotufurahisha leo hii ni kwamba hii hati fungani ambayo ni toleo la nne imekuwa oversubscribed kwa asilimia 12.8, kwa maana wawekezaji tuliopata ni wengi zaidi ya ambavyo tulikuwa tumepanga. Kwa hiyo ni inaonyesha wazi kwamba wawekezaji wana imani na hii taasisi na ndio maana wamewekeza kwa kiasi kikubwa, lakini vile vile inaonyesha kwamba TMRC inatekeleza majukumu yake ya kuweza kupata pesa za kusupport soko la nyumba, lakini vile vile katika kuendeleza ukuaji wa soko la hisa na mitaji. Kwa hiyo leo ni mara ya nne tunaorodhesha. Kuna tatu ambazo tulifanya huko nyuma na zote zilikuwa oversubscribed. Kwa hiyo tunaendelea na mpango wetu ni kwamba tutaendelea kuwa tunalitumia soko la hisa na mitaji kuweza kupata fedha za kusupport soko la nyumba na makazi. Asante.
Tumeshuhudia kuorodheshwa kwa hatifungani ya kampuni ya TMRC, na hatifungani hiyo imekuwa wamepata pesa zaidi ya ile ambao walikuwa wanaitafuta kwenye masoko ya hisa na mitaji. Walikuwa wanatafuta bilioni 10, wamepata bilioni 11.7. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, na katika soko la hisa tunafurahia na tunapongeza issuers kwa maana katika kipindi cha miezi 12 hii ni hatifungani ya 4 inakuwa listed hapa, inaorodheshwa hapa sokoni. Hatifungani kwa ujumla wake pamoja na hii ya 4 zina thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 135.5. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa na tuna matumaini makubwa kwamba makampuni mengine pia yataendelea kutumia fursa zilizopo katika masoko ya hisa na mitaji katika kutafuta mitaji ili kukuza na kuendeleza biashara zao. Na pia tuna matumaini makubwa pia serikali itaendelea kusupport soko la hisa na kuendelea kuweka mazingira mazuri ili kuwezesha biashara na pia manispaa za serikali na taasisi za serikali kuweza kupata fedha kupitia masoko ya hisa na mitaji.